Mradi wa ujenzi wa wodi ya wazazi katika kituo cha afya cha Mnyagala wilaya ya Tanganyika umekaguliwa na Mkuu wa Mkoa Mwanamvua Hoza Mrindoko na kuwataka kuharakisha ukamilishaji kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama na mtoto.
Niwapongeze sana kwa kupata kituo cha afya kizuri mno. Tumetembea humo, tumeona jengo lile la mama na mtoto pamoja na jengo la upasuaji kwa pamoja, kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amelenga kuhakikisha huko huko wananchi walipo, hata iwe ni mbali kiasi gani kutoka Dodoma, hata iwe mbali kiasi gani kutoka makao makuu ya mkoa pale Mpanda, Rais Samia amefika na amepeleka huduma. Mnyagala oye! Huduma za afya oye! Na tumesikia mkurugenzi hapa akitamka kwamba atamalizia kwa maana majengo mengine kama nilivyoombwa kwenye hotuba hii ya mganga wa kituo kwamba kuna majengo ya muhimu sana ambayo bado hayajapatikana. Ameahidi hapa kwamba ameweka kwenye bajeti ya mwaka wa fedha 24/25, na kwa sababu bajeti hiyo inakuja kwangu pale mkoani kwa ajili ya kuipeleka bungeni, niwahakikishie wanamnyagala kwamba hilo nitalisimamia kuhakikisha kwamba yale majengo yanayohitajika yanaingia kwenye bajeti ya halmashauri ya wilaya Tanganyika ili kituo hiki kiweze kupata mwendelezo. Ninachohitaji kuona tarehe 31 ya Machi, kwa maana tarehe 31 ya mwezi wa tatu, yaani mwezi ujao, uwe umemaliza hili jengo la mama na mtoto. Mahitaji ya jengo hilo ni makubwa sana. Nimemuuliza mganga wa kituo hapa, kwa wastani wa mama wangapi wanajifungua kwa mwezi? Ameniambia wastani ni wamama 60 wanajifungua hapa. Wanapojifungulia kwa sasa hivi wanajifungua kwenye mazingira ambayo ni ya kubanana, mazingira ambayo hayastahili sana, lakini jengo lile litawapa nafasi ya kujifungua kwa raha, mustarehe na kusahau yale machungu kwa haraka sana, kwa sababu tumeona miundombinu mizuri ikiwa inaendelea pale. Kwa hiyo ikifika tarehe 31 ya mwezi wa tatu uwe umekamilisha mambo yale muhimu yote ambayo yatafanya jengo lile lianze kutumika mara moja kwa wamama kujifungulia katika jengo jipya.
Wakati huo huo, mkuu wa mkoa amezindua mradi wa maji katika kijiji cha Mnyagala chenye lengo la kumtua mama ndoo kichwani. Amemtaka mkandarasi kuhakikisha anakamilisha mradi huo kwa wakati.
Lakini lingine, spidi ya mkandarasi ni ndogo. Na kwa taarifa niliyoisikia hapa kwa meneja ni kwamba kabla ya tarehe 31 mwezi wa tatu anapaswa awe amemaliza mkataba huu. Kwa hiyo tunataka wakandarasi ambao wanakamilisha kazi ndani ya muda uliosainiwa kwenye mkataba. Kwa hiyo tarehe 31 ya mwezi wa tatu 2024, si ndio? Ndio mwisho wa kazi yako. Hakuna tena kuongezewa mkataba. Na ikitokea hajamaliza, chukua hatua za kimkataba zile za kuanza kumkata fedha kwa ajili ya kufidia muda anaoupoteza. Usipepese macho. Bila hivyo hatutawafundisha tabia nzuri wakandarasi ambao huwa wanachelewesha miradi yetu. Mnyagala oye!